Je, haiwezekani Mungu huyo huyo akaionea huruma Tanzania? Je, haiwezekani Mungu huyo huyo akaionea huruma Afrika? Je, haiwezekani Mungu huyo huyo akaionea huruma dunia kwa janga hili ambalo linajitokeza hapa? Hicho ndicho kinachotuleta hapa, tunakuja kumlilia Mungu.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Habari mtazamaji wa CG Online TV, karibu katika chaneli yetu. Kama wewe ni mgeni, basi tunakuomba tafadhali subscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio katika chaneli yetu. Tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 katika mkoa wa Tabora kumekuwepo na ibada maalumu ya kuombea mkoa wa Tabora pamoja na taifa katika kujilinda na virusi vya CORONA, ambapo mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri ameweza kuwaomba viongozi wa dini kuendelea kuombea mkoa wa Tabora, taifa, lakini pia dunia kwa ujumla katika kipindi hiki ambacho dunia inapambana dhidi ya virusi vya CORONA. Katika ibada hiyo maalum, Mwanri amesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kuhakikisha dunia na mkoa wa Tabora unakuwa salama kupitia maombi na sala za viongozi na wananchi wote.
Sisi kama serikali tumesema hatuna dini, lakini sisi kama Watanzania, katiba ya nchi inaturuhusu kuwa na imani zetu. Shehe, una imani yako, baba askofu mliokuja hapa mna imani zenu, na watu wote mlioingia humu ndani watu wana imani zao. Tunaungana sisi na Mheshimiwa Rais wetu na kusema kama Mungu alifika mahali akaionea Ninawi huruma, je, haiwezekani Mungu huyo huyo akaionea Tabora huruma? Je, haiwezekani Mungu huyo huyo akaionea huruma Tanzania? Je, haiwezekani Mungu huyo huyo akaionea huruma Afrika? Je, haiwezekani Mungu huyo huyo akaionea huruma dunia kwa janga hili ambalo linajitokeza hapa? Hicho ndicho kinachotuleta hapa, tunakuja kumlilia Mungu. Kama Yona alifika mahali akauonea mtango huruma, je, haiwezekani Mungu huyo huyo akatuonea huruma sisi watu wa Tabora? Hicho ndicho tunachokitafuta katika mkoa wetu wa Tabora. Tunasema na tunamwambia Mungu, Mungu, kila kitu kinakutegemea wewe katika jambo hili. Sisi hatuna uwezo wowote ule wa kupambana na jambo hili. Ni wewe peke yako Mungu uliyeko juu mbinguni utakayetutoa katika shida hii na katika tatizo hili. Asante Mungu kwamba umetupa rais mwenye maono ambaye ametuasa kwamba tupige magoti ya kiroho kumwomba Mungu. Kama kuna mahali ambapo tumemkosea, basi tuende tukatubu na tufanye kweli toba ya kweli kumwambia Mungu tumekukosea, tunakuomba utusamehe. Sisi watu wa Tabora tuende tukaponee hapo. Mpaka tunapozungumza sasa hivi, taarifa inaonyesha kwamba hakuna mgonjwa yoyote ameripotiwa katika mkoa wetu huu. Tunamwomba Mungu aendelee kutuweka katika status hiyo, tusisikie mgonjwa yoyote amejitokeza hapa, na wala wasitokee wagonjwa wengine katika Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Atuondolee janga hili. Atwar ndicho kilichotuleta hapa.
Katika ibada hiyo pia amekuwepo katibu tawala msaidizi mkoa wa Tabora sekta ya afya Daktari Honorata Rutatinisibwa, ambaye amesema kutokana na ziara ya mkuu wa mkoa katika wilaya na halmashauri zote za mkoa wa Tabora, wataalamu wa afya wamejipanga kuhakikisha wanakabiliana na virusi vya CORONA endapo atapatikana mshukiwa yoyote.
Aliagiza halmashauri zote ziunde timu za dharura za afya ambazo zinaitwa District Rapid Response Team na kamati za maafa kwa ajili ya kuratibu na kukabiliana na ugonjwa huu. Aliwahimiza na kutoa maelekezo wazazi na walezi kuwaaswa kuwasimamia watoto na wanafunzi wao wakae majumbani, wasizurure mitaani kwa ajili ya kuwakinga na hili tatizo la ugonjwa wa COVID.
Pia Sheikh mkuu wa mkoa wa Tabora Alhaj Ibrahim Mavumbi amesema huruma ya Mungu inahitajika katika kuinusuru dunia na janga la CORONA.
Leo hii Mwenyezi Mungu, tuko mbele yako kukuomba kwamba dunia imetikisika, dunia imesimama, dunia imepata mfadhaiko mkubwa. Mungu, wewe unajua kila kitu kilichomo mbinguni na ardhini, unajua mpaka idadi ya mchanga tunaoutumia na tusioutumia. Mungu, tumekuja kwako
Kwa umoja wao, viongozi wa dini mkoa wa Tabora wamesema serikali iwachukulie hatua kali wale wote wanaoeneza taarifa za uongo na kutumia kusambaa kwa virusi vya CORONA kujinufaisha wenyewe, na kwamba dunia nzima iungane kwa kauli moja ya sala kumwomba Mungu kuinusuru dunia na janga hili la CORONA.
Ni maombi yetu sisi kama serikali na wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba sala na dua zilizofanyika katika nyumba hii zikawe manukato mbele ya Mungu, na kwamba kupitia sala na dua hizi Mungu akasikie maombi haya na mkoa wetu wa Tabora ukaponea hapo, na Sikonge yetu ikaponea hapo, na Urambo yetu ikaponea hapo, na Kaliua yetu ikaponea hapo, na Uyui yetu ikaponea hapo, na manispaa yetu ya Tabora ikaponea hapo, na Nzega yetu ikaponea hapo, na Igunga yetu ikaponea hapo, na taifa letu la Tanzania likaponea hapo, Afrika na dunia likaponea hapo. Mungu tunakuomba ukatukubalie maombi haya.
Asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kupitia CG Online TV. Kwa niaba ya Rashid Rukungu, jina langu ni Stefania Lyson.